Baba, ni kosa gani kwako tumekukosea mpaka msibani kwako aibu mbona unatuletea? We baba, ona unayoyafanya hana maana, wanatucheka usiku na mchana.
Mkuu, mkuu, kuna taarifa mkuu. Kuna ugeni umeingia kijijini mkuu.
Niliujua huo ugeni tangia kitambo. Huo ni ugeni mkubwa na ni ugeni wa mwanangu. Huyo ni mwanangu, lazima tumle nyama ili tukuze hichi chama chetu kiwe kikubwa, vishinde vyama vyote vya Kenya. Mimi ndo mganga Neri, usijali kwa hilo mwanangu. Sawa chungu cheusi, unaweza ukaondoka.
We baba, ni kosa gani kwako tumekukosea mpaka msibani kwako aibu mbona unatuletea? We baba, ona unayoyafanya hana maana, wanatucheka usiku na mchana.
Alifa baraba, habari ya huko?
Shikamoo dadi. Sawa sawa.
Karibu bana, karibu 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 bana.
Asante.
Habari utokako?
Ah, kwema tu.
Uko salama kabisa?
Uko salama.
Si tuko poa, karibu ndani.
Ah, asante dadi.
Karibu karibu karibu. Mwanangu, nimekuita hapa kidogo hapa nje, nina mazungumzo na wewe, na mazungumzo ni ya muhimu kwako. Umekunywa chai lakini?
Ndio nimekuja.
Ni sawa. Sasa nimekuita hapa kwa jambo moja, kwa sababu maisha sasa hivi kwa hapa kwa hichi kijiji maisha ni mabaya na maisha ni magumu. Nilikaa na rafiki yangu Madebe tukaongea tukaelewana vizuri. Ako na binti yake, yule binti yake anaitwa Judith, sidhani kama unamkumbuka. Nilikuwa na mpango muoe, muishi naye pamoja. Sijui kwa hilo unalifikiriaje kijana wangu?
Hayo mimi nimekuelewa. Sema ungenipa muda pia nifikirie hilo, maana limekuwa jambo la ghafla sana.
Lakini sasa mimi nilikuwa napenda sana kijana wangu usikae hivyo, na napenda uoe. Na sio kwamba eti naongelea mbali, binti mwenyewe ni huyu hapa anaitwa Judith. Umeona? Huyu ni binti ambaye anastahili muoe uishi naye. Ni mtoto wa mzee Madebe hapa. Unamjua mzee Madebe?
Ndio Madebelidai namfahamu.
Unamfahamu eh? Sasa hii maisha sasa ya kuhangaika. Kumbuka mtoto wa Magogo
Mpare.
alifariki tu kwa mambo kama hayo kwa watu.
Mpare afariki.
Kitambo hata tulisahau. Kwa hiyo naomba kwa makini na hilo. Sawa mwanangu?
Sawa, nimekuelewa.
We baba, ni kosa gani kwako tumekukosea mpaka msibani kwako aibu mbona unatuletea? We baba, ona unayoyafanya hana maana, wanatucheka usiku na mchana.
Salamu kwa mkuu.
Najikubalijo salamu jenu, najiitikia salamu ja kichafu. MC Rais ya kwapi?
Umo umo napeleka moto hiyo.
Tuliza kijambio, napeleka moto.
Ulikuwa wapi umechelewa? Ulikuwa wapi? Sasa ndio unaingia kwenye kazi. Muda wa kazi unachelewa, lakini ikifika wakati wa nyama unafika mapema. Zulfa na Msrezi na Watuma, mkamfuatilie mwanangu pale mahali anapokwenda, hatua baada ya hatua. Mnanisikia? Manake leo tunataka kutoa sadaka hapa. Leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya furaha katika kiringe chetu. Mnaweza mkaondoka.
We baba ni kosa gani kwako tumekukosea mpaka msibani kwako we, aibu mbona unatuletea?
Vipi lakini mjini ukasemaje?
Mjini kuko poa, ila ndugu yangu, hivi nikuulize, ona jana nilivyoingia hapa kijijini, njiani kuna kitu kilinipita shwa, sijui ni nyoka, sijui ni sikujaelewa ndugu yangu.
Hivyo ndo kukaribishwa huko sasa.
Kukaribishwa
Ndio.
maana yake nini?
Sababu hiki kijiji chetu kimetawala sana na uchawi na kiongozi wao ni baba yako.
Unajua mambo yako yanaingia akilini. Unajua mambo ya wachawi, mambo ya karne ya zamani sana.
Hapo basi kumekuja na waganga wengi sana, lakini ila wameshindwa. Babako ni kitegemezi sana.
Babangu, unajua unanikosea heshima kakangu. Babangu atakuwaje mchawi? Oya, usinizengue sawa ya kaka. Babangu atakuwaje mchawi?
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Sasa kutembea tembeza kidogo kijijini.
We baba ni kosa gani kwako tumekukosea mpaka msibani kwako we, aibu mbona unatuletea? We baba, ona unayoyafanya.
Umo napeleka moto leo, moto napeleka moto leo, moto napeleka moto leo, moto napeleka moto leo, moto napeleka moto leo, moto.
Wewe Alifa una shida gani?
Judy, nimemkuta babangu anachimba dawa huku akitambikia nikiruka mimi nife, mimi nife yani.
Babako?
Ndiyo babangu nimemkuta.
Sasa ulikuwa unataka nikusaidiaje?
Mimi nilikuwa naomba niishi na wewe hapa ndani dada yangu. Ila naomba usimwambie chochote kama nipo na wewe ama kama uliniona sehemu yoyote.
Sawa, karibu. Mwanao kashajua kila kitu.
Amejua nini?
Amejua kwamba we ni mchawi na sasa hivi alikukuta ukiwa unazika ile dawa pale chini.
Sahi yako wapi?
Sasa hii yupo kwangu.
Basi endelea kumlagai na maneno. Manake yeye ndio tunamtegemea kumtoa kafara usiku wa leo. Yeye ndio chakula cha usiku wa leo.
Umesikia?
Sawa mkuu.
Naomba umlagai na maneno na umdanganye. Nadhani una nguvu za kutosha. Leo lazima tumtoe kafara, sawa?
Sawa mkuu.
Unaweza kuondoka. Mimi ndio mganga bana, na mimi ndio babake. Hakuna kitakachoshindikana. Lazima tumtoe sadaka leo. Leo ni siku ya furaha. Leo ni siku ya kula nyama na nadhani tayari iko mezani. Naomba nyama iletwe hapa. Nyama imefika. Watu wangu, nyama imefika.
Ndiyo
Ndio
Leo
mkuu.
mkuu.
ni siku ya furaha. Nani yuko tayari kwenda kuichinja hiyo nyama?
Kunomba mamlaka mkuu. Ngalau nichangamshe damu kidogo, nimpelekee moto.
Sawa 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 sawa.
Umo umo. Apeleka moto leo moto, apeleka moto leo moto, apeleka moto leo moto, apeleka moto leo moto. Umo umo. Umo umo. Apeleka moto leo moto, apeleka moto leo moto, apeleka moto leo moto, apeleka moto leo moto. Umo umo.
Wewe Alifa, una shida gani?
Nimeota na nyongwa. Nipo kwa umati wa watu wengi wachawi. Afu nimekuona na wewe pia umevaa nguo za kichawi. Kwani pia kigago?
Ina maana pia mimi umeniota na kuroga?
Nimekuona na wewe umevaa nguo za kichawi. Yaani vigagura wengi.
Hizo ni ndoto tu za mchana zenye hazina mafanikio.
Kweli eh?
We baba ni kosa gani kwako tumekukosea mpaka msibani kwako aibu mbona unatuletea? We baba, ona unayoyafanya yana maana, wanatucheka usiku na mchana.
Hivi unamuelewa mkuu kweli? Tangu mwanae aje alituahidi tutaenda kilingeni tumle nyama.
Enyewe kweli, lakini mkuu kuna kazi alinipa ya kufanya.
Kazi gani?
Kwani mchawi?
Hapana, nimekuja hapa muda, nimepata umezubaa hapo, unakuwa na stress kweli.
Kweli eh?
Nimekuja hapa muda kweli. Lakini kuna dawa hapa nimeleta. Kunakumbuka kuna vile nilikuwa nimekuambiaga kuwa nitakuletea dawa.
Ndio.
Sasa hii itakukinga kwa sababu tunakwambia hapa kijijini kuna wachawi wengi.
Hii dawa haitanimaliza.
Ila iko sawa kabisa, itakusaidia. Na unajua pia babako mwenyewe ni mchawi.
Afu namuogopa.
Hii dawa ukioga nayo ukienda nyumbani hata mimi maana itakusaidia sana hii dawa.
Asante sana kakaangu.
Sawa. Wewe bora ukishaoga na hii dawa alafu ukienda huko nyumbani, imeenda mazee.
Ile kiniua wewe utakuwa kwanza na kukuja na kumaliza na